Nasema hivi, utastawi kama mtende jangwani mwaka huu.
Katika mkesha wa mwaka mpya ambao ulifanyika tarehe 31 kuamkia siku ya tarehe 1 mwaka 2025 Kinondoni, Dar es Salaam, mpakwa mafuta wa Bwana Mtume na Nabii James Onaire aliachilia maneno ya unabii yenye kugusa maisha ya watu wengi kwa ajili ya mwaka 2025, na haya ndiyo yaliyokuwa maneno yake.
Mwaka 2025 ni mwaka wa kustawi kiungu ajabu. Hakika mtu wa Mungu utastawi na kupanuka kiungu katika mambo yote ambayo hapo awali ulidumaa na kushindwa kustawi na kuongezeka. Imeandikwa katika Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza na watatu, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye itakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitonyauka, na kila alitendalo litafanikiwa. Huu ni mwaka wa kufanikiwa katika kila project tutakayoiendea. There shall be no failure in any project that shall be born this year in the name of Jesus. Nisikilize hiki kinywa kinaponena. Wakati Christina Uluma amekuja kanisani, hauna kazi, si ndio? Unafanya kazi sehemu fulani, sitaitaja hapa. Bana, mimi sitaki ile kazi, nataka kazi nyingine. Unakumbuka eh? Nikamwambia wewe ni mfanyabiashara mkubwa sana. Akacheka sana. Akaniambia hayo mambo ya biashara na mimi wapi na mimi nimezoea nimekuajiriwa, si ndio? Kulipwa hela yangu. Sasa mambo ya kusubiri wateja. Nikamwambia litatimia hili neno. Nikamwombea akaajiriwa sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Siku hiyo akapata wazo la kufanya makeup, si ndio? Akalikamata lile makeup, akaanza kujifunza makeup, kufanya makeup kwenye mkono. Si ulikuwa unafanya hapa?
Yeah. Yeah, ni kweli.
Anajifanyisha hapa, anatuma kwenye nini? Kwenye grupu ya nani, kwenye status ya grupu ya WhatsApp. Jamani nafanya makeup kama hii nini? Watu wakaanza kuja. Amen.
Amen.
Akaniambia baba, lile wazo linafanya kazi. Nikamwambia utafungua ofisi ya nini? Nikambarikia. Mwaka huo huo akafungua ofisi Mwananyamala pale. Baadaye akaona la sasa. Amen. Akaniambia baba, mwakani nataka nimiliki nyumba. Yaani sio ofisi, chumba, nyumba. Nikamwambia hilo limepita hilo. Akaniambia baba, inahitajika hela nyingi. Nikamwambia forget about money. Nikambarikia. Una mwaka wangapi unamiliki Tina Touch?
Mwaka wa 4.
Mwaka wa 4. Mwananyamala pale. Si ndio?
Yeah.
Nyumba nzima ina vyumba vingapi?
3.
Vitatu. Kutoka kwenye prophecy ambayo aliikataa. Nasema hivi, utastawi kama mtende jangwani mwaka huu. Na kila utakalolifanya litafanikiwa. Nasema kila utakalolifanya utafanikiwa. Sema katika jina la Yesu. Ndani ya mwaka 2025 nitastawi katika uchumi, biashara na fedha. Nitastawi katika mahusiano, ndoa na familia. Na ninatamka kila nitakalolifanya litafanikiwa. Hakuna litakalonyauka. Imekuwa hiyo. Mpigie Bwana Yesu makofi.